Takbir.
Kwa hiyo sisi sote inatakiwa tufuate mila ya baba yetu Ibrahim. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye kachaguliwa na Allah katika dunia miongoni mwa waja wema, na akhira vile vile atakuwa miongoni mwa waja wema vile vile. Na endapo wewe utamfuata mja mwema, na wewe utakuwa mja mwema. Wewe ukimfuata mja mwovu, yani ukawa unaiga vitendo vyake ambavyo anavyotenda katika maisha ya dunia, wallahi na wewe utakuwa kama yule. Kujifananisha na watu fulani, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Man tashabbaha biqaum fahuwa minhum. Mtume anasema mwenye kujifananisha na watu fulani au na kundi fulani, kujifananisha na wavuta bangi, na wewe utakuwa hivyo hivyo mvuta bangi. Ukifananisha na wafanya maasi, na wewe utakuwa hivyo hivyo mfanya maasi. Ukijifananisha na watu wa kheri, na wewe utakuwa mtu wa kheri. Ukifananisha ni mtu mwenye kutoa sadaka, na wewe utakuwa mtu mwenye kutoa sadaka. Ukijifananisha ukawa ni mtu ukajifananisha na watu ambao yani mambo yao ni ya khairati, wanasali, wanatoa sadaka, wakiwa na uwezo wa zaka wanatoa, wakiwa wana uwezo wa kufanya mambo ya kheri na mambo ya sunna, mambo ya faradhi, ukawa unajifananisha na wale watu sana, na wewe utakuwa miongoni mwao. Lakini sisi inatakiwa tujifunze katika mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, vile vile tujifunze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni